Kwamba serikali imewaonya mawakala wanaosajili Wakenya na kuwasafirisha kwenye mataifa ya kigeni ambayo hayajali maslahi ya wafanyikazi wa kigeni, huku idadi kubwa wakiishia kwenye mnyororo wa mateso na hata wengine kupoteza maisha yao mkononi mwa waajiri wao. Mwanahabari wetu Geoffrey Nyongesa anakuletea taarifa hii na nyinginezo kutoka majimboni.
Kulingana na katibu wa Wizara ya Leba Geoffrey Kaituko, idadi kubwa ya Wakenya wameishia kwenye mahangaiko makubwa ughaibuni, huku wengi wakipoteza maisha yao mikononi mwa waajiri. Katibu huyo amesema serikali imetupilia mbali zaidi ya leseni 500 za mawakala tapeli wanaotumia Wakenya kujinufaisha kutoka 900 hadi 400.
Hawa maajenti ambao wanafanya kazi hiyo watakabiliana na taasisi za serikali ambazo zinahusika na ulinzi wa usalama na pia na uvunjaji wa sheria.
Serikali ya kaunti ya Nairobi kwa ushirikiano na serikali kuu imeanza mikakati ya kujenga makao maalum ya kuwasaidia wasichana wadogo wa shule wanaopitia dhuluma mbalimbali za kijinsia ikiwemo ubakaji. Kulingana na waziri wa huduma kwa umma na jinsia Aisha Jumwa, wasichana wa umri mdogo wanaendelea kudhulumiwa kutokana na ukosefu wa malezi mema. Jumwa amesema kituo hicho kitatoa nafasi kwa wasichana hao kuendelea na masomo yao ili kufanikisha ndoto zao maishani.
Sisi kama serikali, malengo yetu ni kuona ya kwamba dhuluma za kijinsia tumezikomesha.
This will also double up as a wellness center. It can also double up as a halfway home. It could also help with rehabilitation, depending on the need of the time.
Zaidi ya wanafunzi 200 katika makao ya watoto ya Mwihoko kaunti ya Kiambu wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupokea vifaa mbalimbali vya masomo pamoja na vyakula kutoka kwa kundi la vijana waliokoka kutoka kundi la familia za kurandaranda mtaani eneo hilo. Kulingana na kundi hilo, msaada huo umetolewa kama njia mojawapo ya kurudisha mkono kwa jamii baada ya kusaidiwa na wasamaria wema kuondokea maisha ya dhiki. Kundi hilo linalenga kutoa misaada zaidi, kuimarisha hali ya masomo na afya kwa watoto wenye mahitaji maalum.
Hawa ni marafiki zetu, tukiwaita na wengine wako mahali hapa na pale, tukiwaita huwa wanatuitika na tunaweza kuendelea pamoja.
So this is my passion, this is what I need to do, this is what I will do for the rest of my life. So even coming here today, I am very much happy.
Mamia ya vijana katika eneo la Rongai, kaunti ya Kajiado wamepata afueni baada ya kuanzishwa kwa kituo cha kutoa mafunzo ya kiufundi. Mafunzo hayo yanalenga kutoa ujuzi zaidi na kubuni nafasi za ajira kwa vijana hao ili kujikimu kimaisha. Mradi huu umefika eneo hilo baada ya idadi kubwa ya vijana Rongai kukosa cha kufanya, huku wengi wao wakihofiwa kujiunga na ulanguzi wa dawa za kulevya.
We are partnering with NITA, the government agency on National Industrial Training Authority, to train, to skill up the people in the community to start getting knowledge on how to repair home appliances.
Geoffrey Nyongesa, NTV.
Are going to change today.